Tukirudi katika masala ya josho, manake tunatumia maji kama ambavyo katika masala ya kutawadha vile vile tunayatumia maji. Je, ni kila maji yanafaa kukoga na ni kila maji yanafaa kutawadhia? Sawa sawa. Je, ni kila maji yanafaa kukoga na ni kila maji yanafaa kutawadhia? Maji yamegawanyika mafungu matatu makuu. Sawa? Tusome kidogo kipande hicho leo, na walaala tukawa tunamalizia hapo, wiki ijayo tukija tuanze katika swala moja kwa moja inshallah. Maji yanagawanywa katika sheria katika mafungu matatu makuu. Kuna maji yanaitwa ma'u tahur, na kuna maji yanaitwa ma'u tahir, na kuna maji yanaitwa almaul mutanajjis. Sawa? Mgawanyo wote utakaokuwa wa maji baada ya haya, manake utarudi hapa hapa, aidha ni tahur au tahir au mutanajjis. Tukisema ma'u tahur, kawaida ya maji, sheria imeyazungumza maji katika sifa tatu au sifa zisizopungua tatu kuweza kuyajua haya maji ni tahir, ni tahur au ni mutanajjis. Sawa sawa, tumeelewana vizuri? Maji yana sifa ngapi? Tatu. Sifa ya kwanza ya maji ni rangi yake. Sifa ya pili ya maji ladha yake. Sifa ya tatu ya maji harufu yake. Hivi vitu ama hizi sifa tatu zinazingatiwa katika uasilia wa maji. Mfano, ukienda baharini, maji ya baharini ni matamu ya chumvi. Kwa bahari yetu ya Hindi ni maji ya chumvi, sawa? Kwa maana maji yale asili yake ni maji ya chumvi, ndiyo sifa yake ya asili. Tumefahamiana vyema? Rangi yake ni hiyo utakayokuta na harufu yake ni hiyo utakayokuta. Ukija katika visima vya kuchimba misikitini humu, kuna sehemu kisima chake yale maji ni ya chumvi, hata kusukutua uwezi. Sio kwamba mtu kaweka chumvi, bali ndiyo asili yake. Na visima vingine ukienda unakuta wamechimba visima virefu, ama ardhi yao ni nzuri, wamepata maji matamu. Kwa maji uasilia wake, asili yake maji haya ni matamu au ni chumvi, ndio ladha yake hiyo. Sawa. Maji haya yametoka ilhali meupe sana, ndio rangi yake haya. Maji haya yana harufu ya udongo, kwa kuwa ndiyo maji ya kisima, manake ndiyo harufu yake, kwa sababu maji haya yametoka wapi? Huko kwenye udongo. Sawa sawa. Sasa maji yakiwa katika sifa zake tatu, ikiwa sifa hizi haijabadilika sifa yoyote katika uasilia wake, na maji haya yakawa chini ya kulateni. Tukisema kulateni manake ni maji yaliyokuwa chini ya ujazo wa takriban lita 240. Sawa? Manake ndoo 12 zile za lita 20 20, ndoo 10 na ngapi? 12. Japo pia tushasikia kauli baadhi ya wanawachuoni wakisema lita 100 kama na 70 na kupata kipimo cha kulateni, lakini tuende na hii ya lita 240 ambayo ndio tumeisikia sana. Ndoo 12 za lita 20 ni sawa sawa na lita 240. Maji haya yakikaa pamoja, maji haya ndio yanaitwa kulateni. Misikitini unaambiwa hii kuna kulateni pale, kuna kulateni, maana yake kipimo chake maji yale hayapungui lita 240, yakizidi 500, 1000 itakavyokuwa. Kwa hiyo kama amekaa kwenye tenki ama kwenye kulateni birika kama vile ama kwenye kisima kokote, yakifikia lita 240, maji haya tutayatazama sifa zake zote tatu zipo za asili.
Rangi yake ni asili, harufu yake ni asili, ladha yake ni asili. Maji haya yatakuwa ni at-tahuru, ni maji masafi ambayo yana uwezo wa kusafisha, kwa maana ya kutaharisha. Sawa sawa. Lakini mimi nakwenda kukoga na ndoo moja, hii ndoo sina lita 20 tu, inakuwaje nayo? Ndoo ya lita 20 utazingatia zile sifa tatu zake, lakini pia hakikisha maji hayo unayalinda yasichezewe. Asije mtu akaingiza mkono akayachezea, wewe mwenyewe usije ukaingiza mkono ukayachezea badala ya kwenda kukoga, ama mtoto akaingiza mkono anayachezea maji yale. Yakishachezewa yale yanaitwa ni maul musta'mal, maji yaliyotumika. Maji yaliyotumika ndio lile kundi la pili la almau tahiru, ni maji yako tahara lakini yamekosa kigezo cha kutaharishia. Sawa. Sasa hapa panaingia maul mustamal, hapo panaingia maji ambayo yamepoteza moja ya sifa zile tatu kwa kitu cha tahara. Mfano, umeweka ndoo ya maji, kaja mtoto na chupa ya zafarani au chupa ya rangi za skilimu kamimina mle, au mikono yako ina rangi rangi, ukaenda mle kwa bahati mbaya ukaingiza mkono maji yakabadilika rangi, ama mtoto kachukua chupa cha chumvi kaweka mle, ama akachukua sukari kaweka mle, vyovyote itakavyokuwa, kwamba kimeingizwa kitu kingine katika yale maji, kitu ambacho hakikuwa na haja yoyote ya kuwekwa mle ndani, ili yale tuyaite maji. Sawa sawa, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kundi la pili almau tahir, hayo ni maji tahara, lakini hayafai kujitaharishia. Juisi, soda, mapovu na kadhalika, vyote hivi, maji ya kusuzia nguo, yote hayo hayafai kujitaharishia. Na kundi la tatu almaul mutanajis, maji yaliyoingiwa na najisi. Tumefahamiana? Maji yakiingiwa na najisi, kwa maana choo kidogo, mikojo, choo kikubwa, ameingia mzoga unaochuruzika damu, imeingia damu. Sasa vikiingia vile vyovyote vitakavyoingia mle ambavyo ni katika makundi ya najis, basi maji yale yatakuwa yamefanyaje? Yamenajisika. Sasa hayo maji ambayo tunasema at-tahuru, yanayofaa kujitaharishia nayo, unapoyachukua kwenda kutaka kukoga ama kutawadha, ndio kuna kile kipengele tukasema lazima uyalinde. Wazee wetu zamani walikuwa wakitumia, unakuta kuna vidumu vya maji, unaambiwa vile vidumu asichezee mtoto yoyote. Mtu akitaka maji ya kutawadhia anaambiwa akachukue moja katika vidumu vile, maanake maji yale yamelindwa. Sawa? Tofauti na kutawadha mabombani. Ukitawadha mabombani haina shida, kwa sababu yale maji yanayokuja pale huko yalikotoka yamefanyaje? Yamelindwa. Kwa hiyo pale akitoka ndio unatawadha pale. Lakini kuna utofauti wa maji ambayo yapo katika chombo, ukataka kuyatawadhia maji yale, maji yale lazima uyalinde. Mfano, unakwenda kukoga, na ndio kipengele kigumu sana hiki kwa maisha yetu ya leo. Kuna watu wanakwenda kukoga wakidhani kwamba wanakwenda kupata josho la wajibu, lakini kwa kutoyalinda yale maji wanayoyatumia kwenye kukoga au wanayotaka kuyatumia kwa ajili ya kukoga, badala ya kuoga kupata josho la wajibu, wanakwenda kujitoa jasho na hawapati utahara. Tuna wengi hao, sawa? Humu msikitini humu unaweza ukaenda vyooni kule, unataka kuingia kujistirhali ili uje utawadhe kwa ajili ya sala, vyoo vyote 15, 16, 18, ukasikia kila choo kuna mtu anamwaga maji kwa anakoga. Wale wanaokwenda kukoga kule, kama ikiwa wanakwenda kujitoa majasho haina shida, lakini kama huko alikotoka wametoka na visababishi vya kupata josho la wajibu, mtu katoka kwake huko na mjanaba wake, au amepita barabarani huko amepata la kupata, kwa kapata bonge la janaba, anataka kuja kutoa msikitini huko. Ndoo za misikitini hazina mifuniko, kwa maana maji yale hana uwezo wa kufanyaje, kuyalinda ili apate josho la kweli la hakika. Labda Asitumie maji ya kwenye ndoo, atumie maji ya kutoka kwenye bomba moja kwa moja. Na wakati anakinga ahakikishe haya ambayo yalikuwa amejimwagia nayo mwilini hayarudi katika lile kopo, kwa sababu haya ya kwenye mwili yakitoka yakarudi kwenye kile chombo chenye maji masafi, na yale yaliyokuwa kwenye chombo cha maji masafi yanahesabika kuwa ni maul musta'mal, maji yaliyotumika. Turudi majumbani mwetu, sawa? Tulieleza siku moja imada, majumba tunayoishi haya ya kupanga, vyoo vyetu tunavijua, choo kama kichochoro na majumba mengi, kutokana na dhiki ya namna ya kulipia hizo bili za maji au kutokana na kutoweza kukidhi mahitaji katika ulipaji wa maji, hutumia sana maji ya kuchota, na mabafuni watu wanakwenda na ndoo, hawamna mabomba. Sawa, unakwenda na ndoo yako ya maji bafuni kwenda kukoga, choo chenyewe chembamba kidogo, unachota maji na kopo lako, unakuja unajimwagia. Vile ukimwaga maji katika mwili wako, maji mengine yanaruka yanarudi katika ndoo. Yale yanayorudi katika ndoo tayari yashayafanya maji ya kwenye ndoo hayana sifa tena ya kukufanya wewe upate tahara, kwa sababu ni maul mustamal, maji yaliyotumika. Haya, tunapona hapo. Kuna mtu hapa ana janaba toka ameoa hajawahi kutaharika yeye, maanake uoga yenyewe ndio huo. Hivi hapa tunasema hivi na nastuka, na basi mimi sipati tahara basi. Kuna mwanamke toka alipovunja ungo pengine hajawahi kupata tahara kutokana na hedhi, kwa sababu uogaji ndio huo. Wazee wetu walikuwa na utaratibu, walitengeneza kitu kinaitwa kata. Kata tunaijua ile kata zilikuwa na kazi ya kuoshea maiti, lakini pia kata watu walikuwa wakitumia pia kwenda kwenye kuogea vile vile. Ile kata ile ina mkono mrefu kabisa, kwamba anaweza akachota maji iko kule ndo kisha akasogea huku akajimwagia. Lakini pia tushakuta baadhi ya vijiji ukienda, ama baadhi ya maeneo, wazee walikuwa na bafu choo, yaani ile bafu, kile chuma kinakuwa kikubwa, upande wa kule choo huku ni bafu, katikati pengine kunakuwa mlango usiokuwa na, yani frame ya mlango isiyokuwa na mlango wa kufunga. Ile ndoo yake ya kuogea anaiweka upande wa kule, yeye yuko huku, kwa hiyo anachukua lile kata anachota kule, anakuja huku kwenye kona anajimwagia, kisha anarudi tena kule na kwenda kuchota tena. Huyu anayalinda maji yake yasiharibike. Njia za kuyalinda maji yako kwa vyoo tulivyokuwa navyo, ndoo unayokwenda kuogea hakikisha ina mfuniko wake, sawa? Ndoo yako ya kwenda kuogea hakikisha ina mfuniko wake. Unachota maji katika ndoo yako kwa kile chombo ulichokuwa nacho, funika ile ndoo yako ya maji ya kuogea. Ukishafunika tayari, baada ya hapo njoo ujimwagie. Lakini wakati unajimwagia hakikisha ile ndoo umefanyaje kule, umeifunika. Ukishajimwagia haya maji, hakikisha huku katika mikono yako hakuna maji yatakayochuruzika endapo ukienda kuchota tena yakaingia mle. Hakikisha hilo, kisha ndo kafunue pale, chota tena, njoo ujimwagie. Si tunafahamiana vizuri? Kwa lugha hii maana yake ndoo ya lita 10 wewe kuogea kwa maisha yetu ya kisasa uongo. Na haya maisha ya spidi ya kutaka kuwahi, unakoga huku unagongewa mlango, oh, vipi malizi? Au unakoga huku ushapigiwa simu kuna dini huko. Kwa hiyo ukiingia pale umechukua sabuni umejipaka haraka haraka unajikuta haraka. Janaba liyogu hivyo. Tunaelewana? Nasema haya kwa sababu ya mfumo wa vyoo vyetu tunavyovijua vya Uswahilini. Otherwise uwe na choo kikubwa kipana. Haya, huyo mwenye kujenga nyumba leo akaweka choo kikubwa, Kila mjenzi wa nyumba anajenga nyumba kwa ajili ya kupangisha, hesabu yake ajenga vyumba vya kupangisha. Kama nyumba ya vyumba 6, leo angalia majumba mengi, ukienda kwa Magomeni huko ma National Housing, zamani zilikuwa zile nyumba zina vyumba vingapi? 6, si ndio? Ukitoka uani kuna jiko na vyoo, si ndio? Nenda leo kaziangalie zina vyumba vingapi? Kuna nyumba zimetengenezwa pande zile pande 3, nyingine pande 4. Yaani mpaka kile kichochoro ambacho kilikuwa baina ya nyumba na nyumba, watoto wakicheza mipira, siku hizi vote havipo katika majumba vipo. Hamna. Unakuta nyumba unaingia unakwenda kupangishwa au unapanga nyumba wewe, ukiingia ile korido yake ndio ndefu kuliko nyumba yenyewe. Manake yani huyu kaifosi nyumba kwamba vyumba 6 vile vitatu vya kule kavitengenezea viwili, umekuwa upande mmoja, kimoja cha huku na huku umekuwa upande wa katikati, viwili vya huku kavitengenezea korido yake ndefu huku ambako ndio kulikuwa uchochoro zamani. Pamejengwa na watu wanaishi, maisha yanakwenda. Unadhani ujengaji kama huu mtu atakujengea choo kikubwa kama huyu akiwa na janaba akitaka kukoga akoge kwa kuyalinda maji yake, atakuwa na muda huo? Hana. Kwa njia ni unazo wewe mwenyewe. Maji yako ya kuogea, ndoo ile ya maji ya kuogea, hakikisha maji yale ni maji masafi ambayo yametimiza vigezo vyake kama tulivyosema, harufu yake ya asili, rangi yake ya asili, ladha yake ni ya asili, hayajachezewa na chochote katika viungo vyako kabla ya kwenda kuyatumia. Ifunike ndoo yako, nenda nayo kakoge. Lakini ukichota maji, funika ndoo yako kuyalinda maji yaliyokuwa ndani ya ndoo yako. Jimwagie haya maji uliyokuwa nayo mkononi. Hakikisha hakuna mabaki yatakayorudi katika ile ndoo ikiwa utachota tena. Kafunue ile ndoo, chota kwa mara ya pili, njoo uendelee kukoga. Na ili ufanikiwe katika mpango huu, zingatia mambo makubwa mawili. Kwanza hilo tulisema, yalinde maji yako. La pili, jitahidi kwanza ukamilishe josho la wajibu kabla haujajitia vikorongozo vyako vya sabuni katika mwili wako. Sawa? Hapo tumeelewa au nimewaacha? Hakikisha unakamilisha josho lako la wajibu kabla haujaanza kuusafisha mwili wako na vikorombwezo vyako ulivyokuwa navyo kule bafuni. Nini ninachomaanisha? Josho la wajibu ni nia na kueneza maji katika mwili wako, sawa sawa. Kwa hiyo hakikisha kabla haujaanza kujipaka masabuni, maana siku hizi mtu akienda kuoga naye ana menyu ya sabuni. Kuna sabuni kwa ajili ya uso tu, kuna sabuni kwa ajili ya mabega kurudi chini, kuna sabuni kwa ajili ya unyayo tu, kuna sabuni kwa ajili ya kucha tu, kuna sabuni kwa ajili ya nywele peke yake, kuna sabuni kwa ajili sijui ya masikio peke yake. Yaani anakwenda na mkoba wa kule bafuni, utasema labda ndo anatoka kwenda kazini, kumbe anakwenda na sabuni za kuogea tu hizo. Sasa kabla hiji hujaanza kuzitumia hizi sabuni zote hizi, kwanza tumia maji kuueneza mwili wako na kutanguliza ile nia ili upate josho la wajibu lilotimia. Baada ya hapo sasa ingia kwenye kukoga na sabuni zako unavyotaka. Ukifanya hivi manake utakuwa umejirahisishia wewe mazingira. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisema umejimwagia kopo la kwanza, maji yenyewe ni machache, kisha uchukue sabuni ujipakae kwanza, baada ya hapo ndio uchukue kopo tena ujisuuze tena ndio upate na josho tena la wajibu, yatakukuta kama ya yule aliyokwenda kukoga vijijini. Vijijini tunapajua kule mabafu yao ya vijiji vya kisasa ambavyo vimeendelea, vya huko nyuma vilikuwa mabafu yao magunia au viroba, sawa. Milango yao, mlango wa bafuni ni gunia au kiroba, sawa sawa. Mmoja katika mabwana kutoka mjini kwenda kule kukoga, kajimwagia maji. Baada ya kujimwagia maji, kujipaka sabuni, kashapaka sabuni machoni, sabuni ikamteleza ikaanguka. Kwa hiyo akainama na anatafuta nini? Sabuni. Na sabuni zenyewe ndio hizi katoka nazo mjini za kina Ayu, sijui Give, sijui Deto, zinateleza hatari. Kwa hiyo sabuni ilipoangukia sipo ilipotua. Maana kimeanguka imemgonga mguuni, ilipokwenda hajui.
Kufungua macho hawezi, ana sabuni. Kwa hiyo na kazi ya kufanyaje? Kupapasa. Ukaja upepo na lile gunia lenyewe likafanyaje? Likaruka juu. Subhanalmalik, anapapasa sabuni mpaka akatoka mpaka nje ya bafu, hakujijua kama anatafuta nini? Sabuni. Sasa asije kakuta na wewe. Koga jasho lako la wajibu, kisha ukimaliza hapo chukua sabuni zako, endelea na kujitoa taka kama ambavyo mwenyewe umekusudia. Sawa sawa. Tunasema haya kwa sababu ndio jamii ambazo tunazo. Mambo mengi tunayachukulia kiwepesi, ila hali kumbe tunaharibu utaratibu. Ukiharibu mwanzo usitarajie kutengeneza mwishoni. Yaani hauwezi ukafeli katika kujitaharisha ukafaulu katika sala. Sala yenyewe inaanzia huko, na ndio maana tumekaa sana kipande hiki, kwa sababu kule tunapokwenda mbele katika sala, ukimaliza tahara yako wewe ukiingia huko ndani, Allahu Akbar, hapa ni masala mengine tena, ni kudili wewe na kuhakikisha tu kwamba mawazo yako yanabaki katika sala, nguzo zako zitimie pale, mwingine wanakwenda. Lakini yale ya mwanzo yale kama yalifeli kidogo, ukija huko hamna kitu. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaokoga, tujitahidi kuyalinda maji yetu, na jitahidi kukoga josho la wajibu kabla haujaanza kujitoa zile taka zako katika mwili wako, ili kujiwepesishia mazingira ya kuipata tahara vile inavyotakikana. Najitahidi ndoo yako unayokwenda kuogea iwe na mfuniko kwa ajili ya kuyalinda yale maji yasiingiwe na maji ya kutoka mwilini mwako yakahesabika maji yale ni mustaamal, ni maji yaliyotumika. Sawa sawa. Nadhani kwa leo tuishie hapo inshallah. Mwenyezi Mungu akituafikisha wiki ijayo tutaendelea. Naam.